Mambo vipi, na mimi ni Voice of Siraji na niko na moja issue kubwa ambayo sasa hivi ina trend zaidi kuhusiana na ngoma ya Enjoy ambayo amefanya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Moja ngoma tamu, lakini pia ngoma ambayo ina melody nzuri za kusikiliza, mziki mzuri, ukisikiliza biti nzuri zaidi. Sasa ngoma hiyo ina siku 3 katika platform ya YouTube na ina zaidi ya viewers milioni 1 kama point 4 hivi. Sasa issue sio viewers of course, lakini issue ni beat, lakini pia melody ambayo imetumika katika wimbo huo, ikisemekana melody hiyo ameikopi kutoka katika wimbo wa Patrick Osena, ngoma inaitwa Sondela. Sasa kama umepata nafasi ya kuisikiliza ngoma Patrick Osena inaitwa Sondela, ukapata nafasi pia kusikiliza ngoma Diamond Platnumz na Jux inaitwa Enjoy, utakuja kugundua Osena, lakini pia utakuja kugundua Jux pamoja na Diamond Platnumz kuna kitu kinafanana katika hili ngoma mara ya kwanza. Pata nafasi, naweza nisiplay hapa kwa sababu ya copyright na vitu kama hivyo, lakini ukisikiliza kionjo kwa maana ya mdundo wa beat ya Patrick Osena pamoja na beat ya Jux pamoja na Diamond Platnumz, beat zina match kabisa. Lakini pia ukiangalia hata melody ambayo ameitumia Patrick Osena, au ukisikiliza melody ambayo ameitumia Diamond Platnumz pamoja na Jux, utaona zinafanana. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hawa watu wamecopy content kutoka katika ngoma hiyo. Na kama utakuwa mjui, Patrick Osena ni moja ya washiriki ambao walikuwa wanashiriki shindano la Bongo Star Search I think, na amekuwa akifanya vizuri kabisa, na mwisho wa siku hata ile ngoma ambayo amerekodi ya Sondela imefanywa kama vile gift kutoka kwa BSS, na BSS waliweza amini kufanya kila kitu katika ngoma hiyo, kwa maana ya beat walipelekwa studio wakafanya video na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imetoka muda kidogo, na ukilinganisha na ngoma ya Jux ambayo sasa hivi ina siku 3 tu katika platform ya YouTube. Sasa pata nafasi ya kusikiliza, lakini pia uniambie una nini mtizamo wako. Sasa kutokana na swala hilo ambalo limehappen katika platform tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, Mwijaku amekuja kutuaddress kuhusiana na Patrick Osena kuwashtaki Jux pamoja na Diamond Platnumz ama kuwapeleka mahakamani kutokana na copyright claim ambayo ameikuta katika ngoma ya Jux pamoja na Diamond Platnumz, ngoma ya Enjoy. Sasa kupitia peji ya Mwijaku ya Instagram ameweza kutuaddress kuhusiana na hilo baada ya kupost kipande cha video ambacho unakitizama hapa. Alikuwa akizungumza namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kucopy content, lakini pia Jux ameweza kucopy content, na akazungumza namna ambavyo dogo anakwenda mahakamani kwa ajili ya kuwashtaki. Lakini pia katika caption alikuwa anazungumza kwamba waambieni waache kukopi muziki wetu hauwezi kukua, na akamtag pale Master J na kusema asante umenena. Pengine Master J alishawahi kuongea kuhusiana na swala la kukopi na kupesti kutokana na hiki ambacho kimeendelea kwa sasa hivi. Mwijaku naye akaamua kubrief kuhusiana na hiki ambacho Master J aliweza kuaddress hapo nyuma. Sasa hebu mkapate time ya kuitizama ngoma hiyo ya Paul Patrick Osena inaitwa Sondela, lakini pia uisikilize ngoma ya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Enjoy. And then wewe kwenye comments uniambia hapo wewe nini mtizamo wako ukitizama beat, ukitizama melody, unafikiri kweli wamekopi? Nikukumbushe tu kwamba sauti ambayo unasikia ni ya Voice of Siraji, ingawaje nimepata shida kidogo ya kiafya kutokana na vumbi na vitu kama hivyo, but salia Mwendokasi TV kwa taarifa zaidi. I'm signing out and enjoy.